Labda tatizo lilikuwa ni nini? Maana tangu kipindi cha kwanza approaching yenu ilikuwa ni ile ile na Mwadui wakawa wanakuja wakatengeneza nafasi nyingi, Simba wakawa na nafasi nyingi sana, lakini kipindi cha pili mkarudi vile vile.
Kwanza napenda kushukuru Mungu, tumeanza mechi salama na tumeweza kumaliza salama, lakini kwamba mpira ndio ulivyo, kwamba tumeweza kucheza, tumeweza kutafuta nafasi, lakini tumeweza kukosa nafasi, lakini wenzetu wamepata nafasi moja wametumia mpaka mpira umekwisha.
Kipindi cha pili mliporejea hali ilibaki kuwa vile vile. Ni shida ya uwanja au ni uchovu wa siku 4 bila kufanya mazoezi ya nguvu sana?
Hapana, kwamba mpira ndio hivyo, kwamba ukiweza kupata nafasi usipozitumia, wenzao wakipata nafasi wakitumia, ndio hivyo mpira umeisha, kwamba tumepata nafasi lakini hatujaweza kuzitumia, lakini wenzetu wamepata nafasi wameweza kuzitumia. Lakini mimi na imani kwamba kocha ameona makosa ambayo tuliyofanya na mazuri, tutaenda kurekebisha, tutajiandaa mechi inayofuata na imani tutafanya vizuri.
Kwa wapinzani wenu labda wapo nyumbani, mpo ugenini, unafikiri uwanjani labda kwa nini wewe una experience kidogo, shida ilikuwa nini katika defense? Maana kuna muda walikuwa wanakuja sana mnaokoa, wanakuja sana mnaokoa kidogo.
Hamna, mpira ndio ulivyo. Kuna wakati mnaweza mkawashambulia wenzenu na muda mwingine mkashambuliwa. Kwa hiyo yote ni pati ya mchezo tu inavyokuwa, kwamba hauwezi kuwa unashambulia kila wakati wewe. Kuna muda mwingine utashambuliwa tu. Kwa hiyo kuna wakati walikuwa wanatushambulia, lakini na sisi tumewashambulia zaidi.
Endelea kuungana nasi ukiwa ni wakati mwingine tena ambao mimi na wewe tunaungana kwa pamoja kuweza kupeana taarifa hizi mbalimbali, lakini pia ukiwa ni wasaa mwingine ambao ninayo taarifa nyingine ninayokujia nayo kupitia hapa Dream Sports ya Dream Online TV, ambako kwa pamoja tunaungana kupitia hapa na tunafahamishana yale ambayo tunayafahamu, lakini na kufahamisha zaidi, kwa maana kwamba kukujuza yale ambayo huyajui, najua unajua, lakini nakujuza zaidi. Kwa mara nyingine ama mara nyingi timu zenye majina madogo zinapokutana na timu zenye majina makubwa huwa wanaingia miguu yote na kushindwa kuziheshimu timu kubwa. Wana misemo yao, kwani Simba, Yanga au Azam kitu gani? Wana miguu miwili kama sisi, hakuna wanachotuzidi. Lakini pia ukitazama mara nyingi tunaweza kuwapiga tu. Kiuhalisia Simba, Yanga na Azam ni timu kubwa. Kwa hiyo ukiingia mazima mazima unakula 3-4, mpira umeisha. Lakini ukiwakabili ama kwa nidhamu kama ambavyo wamefanya Mwadui jana, unaweza kupata matokeo. Mwadui waliwaheshimu sana Simba. Moja ya mbinu ambazo kocha Mwadui Khalid Adam alifanikiwa kutokuwaruhusu Simba kufanya mipango ya katikati, yani eneo lao la katikati kupitia kina Eldin Sharaf, kina Yasin Selembe, anamzungumzia Mzee Amir, lakini pia Emmanuel Memba, Musa na Mpaka, Chipwa Chipwa, lakini pia walikichafua sana katika eneo la katikati. Hawakutaka kucheza mpira, lakini hawakuruhusu pia Simba kucheza mpira, pamoja na uwanja kutokuwa rafiki kwa upande wa Simba kucheza staili yao. Fraga ni mchezaji ambaye namhusudu sana, lakini jana alipata wakati mgumu. Inawezekana kwa sababu ya uwanja. Amekuwa ni mtu ambaye anaifanyia timu icheze, anaanzisha mipira kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini jana hakupata hiyo nafasi. Muda mwingi alikuwa anagongana na kina Chibwabwa. Lakini pia Mwadui ilijitahidi mbele ya kucheza mipira yote ya juu iliyokuwa inavushwa pamoja na second ball zote walizokuwa wanaonyesha kuhamishia kwenye zone ya Simba. Simba ili wawe bora ni lazima wacheze, lakini hawakupewa hiyo nafasi ya kuongeza ama kuweza kutengeneza mazingira ya uwanjani, wakawazuia kucheza. Kwa hiyo wakawa wanashindwa kwa hiana mipira waliowekwa kwenye nafasi nzuri kabisa, Kagera haikumfikia hata kidogo. Lakini kama uliangalia hiyo mechi ya jana, utagundua kuwa Mwadui walitengeneza nafasi nyingi kuliko wekundu wa Msimbazi Simba, na hakupata nafasi. Mwadui waliisoma ama waliwasoma Simba, wakafanya mpango yao, wakapata matokeo walioyataraji na walioyapanga kuyapata. Inawezekana Mwadui hawakutaraji kupata matokeo, lakini walichokitaraji ni kwamba labda kutoa sare na Simba, na huenda walifanikiwa zaidi ya kile walichokipanga. Lakini baada ya mchezo huo Simba wenyewe wamerejea jijini Dar es Salaam, na dakika chache baadaye, baada ya kutoa Dar es Salaam, mwalimu Patrick Aussems akaandika kunako ukurasa wake wa Twitter maneno haya yaliyosomeka kwa Kiingereza, lakini nitakupa tafasiri isiyo rasmi kidogo. Players, technical bench and myself, we know which reasons we don't come back with positive result, but it's self done and it's already part of the past. From now let's walk to the building again, some victories in a row. Haya aliandika Patrick Aussems. Tafasiri ambayo si rasmi sana ninayokuletea ni kwamba wachezaji na benchi la ufundi na mimi binafsi tunajua kwa sababu gani hatuJarudi na matokeo mazuri, lakini imekamilika na tayari ni sehemu ya zamani, kwa maana kwamba imepita.
Kuanzia sasa tujitahidi kujenga tena ushindi kadhaa wa mfululizo kama tuliopata kwenye michezo 6 iliyopita. Haya yanaandika PATRICK AUSSEMS kupitia ukurasa wake wa Twitter, na nimekusomea rasmi. Naamini pia utakuwa ni sehemu ya mmoja ya wale ambao utakuwa umepata taarifa hii. Basi una nafasi kubwa sana ya kuacha maoni yako kuhusiana na haya aliandika PATRICK AUSSEMS, lakini pia taarifa hii niliyosikia, nami niko tayari pia kuweza kuyasoma maoni yako tu pale ambako utakuwa tayari umekwisha kuyaandika. Mimi naitwa Kevin Novatic kutokea hapa Dream Online TV. Basi nikukaribisha kuweza kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari pia nikwambia endelea kuwa sehemu salama na sahihi ya wapokeaji wa taarifa hizi zote mbalimbali ambazo zinakuchukua nafasi kote Tanzania na nje ya Tanzania. Ungana nami wakati mwingine tena.